Kama mwenye gari hayupo. Yaani unaangalia kama mwenye gari hayupo au unaangalia kwa usalama, je, kuna mtoto anayekuona au mwenye gari haonekani, unafungua tu kwa nikasimama hapa, nikasimama hivi. Nikaita funguo ikikubali tu papo. Unajua imekubali ndio unafungua unaangalia.
Fungua kabisa sasa. Uliwasimama.
Kwa hivyo angalia hivi.
Kwa vile ulivyosimama. Angalia huko, angalia huko.
Kwa hiyo unakaa hivyo unafungua kwa nyuma nyuma, au sio?
Ndio kama ndio.
Wakati huo unaangalia usalama.
Fungua tukanakubali.
Tayari.
Hapo tayari.
Tujaribu na gari nyingine tena. Hii si moja wapo hiyo.
Funga, funga.
Kulia nini hiyo? Gari gani?
Mlango ambayo inaweza kufungua Toyota RAV4 au Mark II ambayo ina namba A namba B. RAV4 namba A namba B inafungua.
RAV4 namba A namba B inafungua.
Inafungua zile old model.
Old model. Aha. Hiyo nyingine?
Hii nyingine Mark II ni old model ambayo inafungua.
Hizo nyingine huko chini sasa hazifanyi kazi.
Hizo zifanyi kazi.
Kwa hiyo inafungulia magari gani?
Inafungua RAV4 Mark II na gari, baadhi ya gari inaweza kubahatisha ikafungua.
Baadhi ya gari nabahatisha. Ya, polisi mkoani Mbeya tunawashikilia watuhumiwa hawa wanne wakiongozwa na Bwana Amani Dickson Mwansasu ambaye ana miaka 32. Huyo hapa. Sogea. Miaka 22, sogea. Huyu anaitwa Amani Dickson Mwansasu. Bwana Amani Dickson Mwansasu pamoja na mambo mengine anashughulika na funguo hizi za kufungua magari. Ni wasii tu wakazi wa Mbeya popote pale mnakopaki gari zenu, mwe mnaangalia hizo gari, usalama wa gari. Huyu bwana amefanya matukio takriban 19, 15 madogo madogo tu ya kufungua magari na kuiba. Ni kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi huko katika kanisa la KKKT ushirika wa Forest iliyopo Forest ya zamani, kata ya Forest tarafa ya Sisimba hapa jijini Mbeya. Amani Dickson Mwansasu, nasema miaka mingapi?
22.
Umezaliwa mwaka gani?
98.
Huyu kijana amezaliwa mwaka 98, anasema kwa sasa ana miaka 22. Sasa sijui kama 98 ukitoa ni 22 sijui. Lakini labda inawezekana alinani. Lakini tunasema ana miaka 22. Alikamatwa akiwa anafungua na kuiba vitu mbalimbali kwenye gari zilizokuwa zimepaki kwa watu waliokuwa kanisani pale. Baada ya kumkamata tukampekua, tukamkuta akiwa na funguo tatu zenye uwezo wa kufungua magari aina mbalimbali. Funguo hizi zinafungua Nadia, funguo hizi zinafungua RAV4, funguo hizi zinafungua Spacio, Starlet na Prado. Lakini pia alikutwa na flash disk mbili, tablet moja nyeusi na laini 10 za mitandao mbalimbali. Sambamba na hilo, watuhumiwa wengine ambao Bwana Amani alikuwa akiwapa mizigo hii akiwapelekea ni pamoja na Michael Mwaikela Heche. Michael, nyosha mkono juu.
Mwaikela.
Michael, taja jina lako.
Michael Mwaikela.
Michael Mwaikela. Jacobo Kasekenya, Jacobo Kasekenya. Clemens Mwalukasa. Huyu bwana anashirikiana kwa karibu na hao. Aidha, baada ya mahojiano, mtuhumiwa amekiri kuhusika katika matukio ya wizi kwenye magari na matukio mengine ya wizi kama ifuatavyo. Anasema maeneo ya Songwe viwandani aliiba ndani ya gari shilingi 900,000. Alifungua gari akachukua 900,000. Lakini tukio la pili kwenye barabara ya Chunya eneo la Rift Valley pale katikati ya mji, alipora handbag yenye laptop kaondoka nayo. Tukio la tatu Sokoine uwanjani aliiba ndani ya gari shilingi 170,000. Ndani ya gari alifungua akachukua 170,000. Tukio la nne kwenye chuo kikuu cha Teku katika mahafali yaliyofanyika mwaka jana aliiba ndani ya gari simu moja aina ya Tecno. Lakini tukio la tano hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya geti la juu aliiba ndani ya gari shilingi 2,200,000 na simu moja. Tukio la sita hospitali ya mkoa aliiba ndani ya gari shilingi 300,000 na simu moja. Lakini tukio la saba Forest ya zamani mtaa wa Checkpoint aliiba ndani ya gari shilingi 150,000. Tukio la nane pale Uhindini aliiba ndani ya gari shilingi 3,000,000. Tukio la tisa pale JM Motel iliyoko maeneo ya Forest aliiba ndani ya gari namba T 111 CVD aina ya Mark X shilingi 10,000,000. Tukio la 10 pale JB Hotel na Bar aliiba ndani ya gari shilingi 70,000 na simu aina ya Infinix. Lakini tukio la 11 pale JB Hotel na Bar aliiba ndani ya gari shilingi 600,000. Tukio la 12 pale kwenye uwanja wa Sokoine katika mechi ya Mbeya City na Ndanda FC aliiba simu moja aina ya Tecno Flash disk moja na shilingi 120,000. Lakini tukio la 13 Uzunguni Garden pale kwenye ile sikukuu ya Christmas ya mwaka.